Na Mtume anasema inna aula nnasu billahi man badaa bisalam, hakika wale watu ambao wana cheo kubwa mbele ya Mungu ni wale ambao wanawatangulia wenzie kutoa salamu. Wewe unapomwona mwenzie anakuja na wewe unakuja kukutana naye, ndani ya moyo wako umeshaweka kwamba maana mimi ndio nitamtangulia kutoa salamu huyu. Anayetangulia mwenzie kumtolea salamu mbele ya Mungu ana daraja kubwa sana, na Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, na yule aliyekuwa mbora katika Waislamu wawili hawa ni yule ambaye anayetangulia mwenzie kumtolea salamu. Sasa wewe unakataa kumtolea mtu salamu wala kuitikia salamu ya watu kwa sababu ya kibri. Kibri yako itakupeleka wapi wewe? Wewe hata ukiwa na kibri kiasi gani katika dunia hii hauwezi kuwa bora kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anakutana na maswahaba, anawatolea salamu, anacheka na wao, anawapa mkono, anawakumbatia. Wewe ni kitu gani wewe? Hauwezi kuwa bora kuliko makhalifa wanne, kuliko maswahaba ridwanullah alaihim, ambaye tarehe yao iliandikwa kwa wino ya dhahabu na walikuwa wanatoleana salamu wao kwa wao. Ndio unaona katika alama ya mtu kuwa na kibri ni yule mtu ambaye hawatolei watu salamu na yeye mwenyewe haitikii salamu ya watu. Ndio Mtume akasema, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye anaye chembe cha kibri kwenye kifua chake. Ukiwa na chembe kidogo ndani ya kifua chako cha kibri, Mtume anasema huwezi kuingia peponi.